Tumetakiwa kila hatua tupite, tuangalie, tupate maoni, changamoto, matatizo, ili mambo tuyakwamue. Sasa leo sisi kila mtu kaambua anakwenda mahali gani. Mimi nikaamua kuja Pwani. Kwa bahati nzuri wakuu wa Pwani, Mkuranga, wakasema nianzie hapa. Namshukuru sana mkuu wa mkoa wa wilaya kwa kazi nzuri anayoifanya na alipojitayarisha. Tumezungumza mambo mengi, tumetembea, tumeona vitu vingi, lakini nampa pongezi nyingi sana wote uongozi walioshughulikia masuala ya sensa kuanzia mkuu wa mkoa mpaka chini na mkuu wa wilaya mpaka chini na timu zote za ulinzi na usalama, watendaji na kadhalika, mmekwenda vizuri. Nimeona changamoto kama ziliko sehemu zingine. Changamoto kubwa ni kwamba wananchi ni wengi, kaya ni nyingi sana, zingine 30 na zingine zidi hapo. Mote tumeona hiyo changamoto, na kweli pale tulipokuwa tumefanya nini hii ya sensa ya majaribio tulipata idadi, lakini sio kama sasa hivi tunavyoona, kwa kipindi kimepita kipindi kirefu, lakini watu wamehamia wengine. Kwa hiyo tumekuta changamoto hiyo. Kwa hiyo makarani wetu kila anayemaliza wanakwenda kuendeleza kazi nyingine. Kwa hiyo nategemea mimi mpaka sasa hivi wamefanya vizuri wilaya nani maeneo haya tumepata briefing na mkuu wa wilaya. Matarajio yetu kwamba watamaliza kwa wakati. Tumeomba kwa nani makarani wa ziada, jana waliletwa na leo kesho wataletwa na kesho kutwa wataletwa kwa ajili hili zoezi limalizike. Na vizuri niseme kwamba zoezi limekwenda kwa utulivu, kwa salama na amani na furaha. Na nilikuwa nataka kujua wale ambao walifanyiwa udadisi wanahisi vipi. Niliambiwa kwamba wamepokea vizuri maswala, wamejibu kwa furaha, na wengine walikuwa wanaomba sa ambao walikuwa hawajawahi kufanyiwa udadisi walikuwa wanaomba wafanyiwe. Kwa hiyo hii inaonekana kwamba viongozi wetu wa juu, viongozi wetu wa juu wamefanya kazi nzuri sana. Lakini pia zoezi la kuwahamasisha wananchi, wananchi wamehamasika sana kwa kazi hii, kwa sababu hii sensa ni ya kitaalamu na ni sio ya kawaida. Hii imetupeleka maili nyingine ya ziada kwa Tanzania. Ni matumaini yetu kwa taarifa tulizokuwa tushakaa na wataalamu ambao wao kama Umoja wa Mataifa na wengine wametuhakikishia kwamba hii sensa itakuwa ni sensa inayoongoza Afrika nzima, na kile ambacho serikali ilikuwa inakitaka kuona kwamba tunakokwenda mbele Tanzania itaingia katika uchumi wa kati wa juu kwa vizuri. Kwa mfano kama postcode na hizi anwani za mitaa, watu walikuwa hawazielewi, lakini si nchi nyingi Afrika wanazo hizo. Leo ukienda kwa unga ndani ndani unapewa namba unagonga mpaka nyumba ya mtu unaijua. Lazima tumpongeze mheshimiwa wetu, rais wetu mpendwa Mama Samia Suluhu Hassan kwa kwanza kuikubali, kwa sababu si jambo rahisi. Hakubali hii sensa, akasema hapana, twendeni huku. Sasa unajua kiongozi namtaka yule ambaye anaongoza nchi, nendeni huku, tunakwenda.